Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ushirika
Pamoja tujenge uchumi.
Korosho,
Dhahabu ya kijani.
Ndugu zangu, kwa wale wezi wa korosho na wanaitwa Kangomba, leo tulikuwa na kikao kazi na maafisa ugani, watendaji wa vijiji na maafisa kilimo. Nimepata taarifa kuna watu ambao mnatoka wilaya za karibu kwa kushirikiana na watu wasiokuwa waaminifu kwenye wilaya ya Kisarawe, mnaiba korosho, mnatorosha ufuta na mbaazi. Nataka niwatangazie na kuwaomba kuanzia leo iwe ni mwanzo na mwisho kutorosha korosho kutoka wilaya ya Kisarawe. Na wale wote ambao mnaiba korosho, nimeshapata orodha yenu. Na wamiliki wakubwa wa Kangomba, naomba niwaambie muache mara moja. Kuanzia kesho nikikukamata wewe, gari, pikipiki, vyote tunachukua tunaleta hapa wilayani. Lakini pili, tutakupandisha mahakamani kwa wizi. Pamoja na hiyo kwamba utafata mrorongo wa sheria, kuna adhabu ya kusumbua kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo nataka niwaambie, acheni ujanja wa kutorosha korosho. Sisi Kisarawe ndo walimaji wakubwa wa korosho. Kwa hiyo sasa tunataka tuone korosho kupitia AMCOS na Koreka kwa utaratibu waliouweka, ndo huo huo utaratibu utumike kupata korosho, kupata mbaazi, kupata ufuta. Kwenye serikali ya awamu ya sita hakuna ufupisho wa kupata manufaa kwa njia za ujanja ujanja. Na mimi nataka niwahakikishie, sitaki tusije tukalaumiana. Nasema kwamba nikikukamata au watu wangu wakikukamata, ujue adhabu yako, utajuta kwa nini umeiba ndani ya wilaya ya Kisarawe. Kumekuwa na wizi mkubwa sana, watu mnaishi kiujanja ujanja. Nataka niseme ndo mwisho kuanzia leo. Na wale wote ambao wanashiriki na wale wote ambao wamekamatwa kuanzia wiki hii, naomba muje ofisi ya DC Jumatatu, ili kwamba tujue kwamba wewe umepata kibali kwa nani kwanza kuiba korosho. Na mimi nataka niwahakikishie viongozi watendaji, wakubwa wazuri, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kwa toka ngazi ya kijiji, mnajua nini Mheshimiwa Rais aielekeza, wizara imetamka nini. Kamateni mtu yeyote anaiba korosho. Mimi DC wenu niko na nyie bega kwa bega. Pigeni simu hata usiku wa saa 8, tukamate wawili tu, ili wawe mfano kwa hao wanaishi kwa ujanja ujanja. Mkulima lazima, Mheshimiwa Rais ametaka afaidike kilimo chake. Sasa kuna watu wanaishi maisha ya kiujanja ujanja vile, yani kama vile anaelea kama mti kwenye mwembe. Hao dawa yao tumeishapata. Niwapongeze kwa kazi kubwa na nzuri sana mnayoifanya, lakini najua mnapitia changamoto nyingi. Hakuna shida, sisi wilaya tumechukua, tutazifanyia kazi. Mungu awabariki sana. Samia Samia Kapigeni kazi.
Mitano tena. Mitano tena.
Tumemaliza.
Asante.